Langu leo, usifiche dhambi. Amen.
Amina.
Usifiche
Dhambi.
Usifiche
dhambi.
Amen.
Amina.
Ngoja nisome kitabu cha Methali sura ya 28 na ule Methali 28 mstari wa 12 na wa 13. Sema amen.
Amen.
Kae vizuri, asikusumbue mtu yeyote. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema wenye haki washindapo uko utukufu mwingi, bali waovu waondokapo watu hujificha. Afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tulikwisha kuomba kwa ajili ya neno. Pole sana kwa yote uliyokutana nayo katika wiki hii. Pole sana kwa makwazo uliyopata. Inawezekana hata asubuhi ya leo umekuja hapa hauna amani. Aidha amani imesababishwa au umesababisha au umesababishiwa. Inawezekana neno hili likawa faraja kwako, likawa uponyaji kwako, kukutoa sehemu kukupeleka sehemu. Asubuhi ya leo, hebu kaa kwa makini, usikilize Mungu anasema nini juu ya habari ya dhambi. Leo nashughulika na habari ya dhambi. Watu wanafikiri, Bwana Yesu asifiwe sana, Mtu anaweza kuimaliza dhambi kwa sayansi.
Amen.
Mtu anaweza kuimaliza dhambi kwa akili. Mtu anaweza kuiacha dhambi kwa maarifa. Mtu anaweza kuiacha dhambi kwa kukariri. Hapana. Nataka tuangalie kwa nini watu wengi wanaficha dhambi. Kwanza Biblia imesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha Bwana atampa rehema. Watu hawaelewi, wengi hawaelewi dhambi ni nini. Mwingine anakataa kula ugoro, anasema ai, ugoro ni dhambi, kula ugoro. Ndivyo, ni dhambi. Mwingine anasema kunywa pombe ni dhambi, ndiyo ni dhambi. Kuna dhambi ambazo watu wanafikiri ni ndogo ndogo, hizo ndio zinazowagharimu watu kuendelea kumtenda dhambi Mungu. Sema amen.
Amen.
Ziko dhambi unazofikiri dhambi ndogo. Kwanza tuelewe neno dhambi. Neno dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neno dhambi ni uasi. Sema ni uasi.
Uasi.
Neno dhambi ni uasi. Pia neno dhambi ni anguko. Unapokuwa mtu ametenda dhambi, ameasi. Mtu ametenda dhambi, amepata anguko. Dhambi aina yoyote ukiona umeitenda, umeasi. Na ukiona umetenda dhambi aina yoyote ile, umepata anguko. Sema amen.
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 Amina.
Alafu pia ni kosa kwenda kinyume na taratibu za dini. Kosa. Uasi, anguko, kosa. Dhambi. Wengi wamezoea. Mwanadamu wa kawaida. Kuna wengine watafuta dhambi kama karanga. Yaani ashtuki. Alafu nikwambie na Mungu wetu alivyo, utatenda dhambi iwe miaka 100, iwe miaka 50, iwe siku 2, iko siku 3, lakini ina adhabu dhambi. Napenda unisikilize vizuri. Dhambi ina adhabu. Na asilimia ya watu wengi wanajihesabia haki wakati wanatenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Dhambi zimekithiri. Unaweza kukuta mtu anatenda dhambi Na bado anasema ninaye Mungu. Adam na Eva walipoanguka pale hawakukimbia bustanini, waliendelea kukaa mpaka Mungu alipowaondoa kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu atusaidie. Kaini alipotenda dhambi ya kumuua mdogo wake alinyamaza mpaka Mungu alipomtokea. Wewe angalia watu wanavyotenda dhambi. Angalia watu ambavyo wameisha. Niliwaambia siku moja, mtu akienda hospitali akaahidiwa kufanyiwa operation, hawezi kufanyia operation. Uko utaratibu wa kufanya operation, lazima achomwe ganzi ili asipate maumivu katika viungo vyake vya mwili. Lakini hawana uwezo wa kuchoma sindano kuituliza roho. Roho itaendelea tu kuwepo. Ni sawa na mwenye dhambi. Unaweza ukatenda dhambi karne na karne, lakini kipo kitu kinakusubiri. Sasa napenda kufundisha neno hili, kuziacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii dhambi, kuna watu wanaficha dhambi, anatenda dhambi anaficha. Unaweza ukamficha mwanadamu, unaweza ukamficha mjomba, unaweza ukamficha baba, unaweza ukamficha mchungaji wako, unaweza ukalificha kanisa, unaweza ukaficha mume wako, unaweza ukaficha mke wako, lakini huwezi kumficha Mungu.
Amina.
Dhambi, kuna watu wanaficha dhambi, anatenda dhambi anaficha. Lakini Biblia imetuambia aziungamaye dhambi zake na kuziacha, Mungu atampa rehema. Watu wengi wameficha. Anania alificha akapata madhara ya dhambi ya kuficha. Amen.
Amina.
Wengi wanaficha. Unatenda dhambi kabisa, unasema mimi sijafanya, mimi sijui. Hata dhamiri yako inakushtaki kwamba umetenda dhambi, lakini unaficha.
Amina.
Usifiche dhambi. Ukificha dhambi itakuletea madhara ya maafa, anguko kubwa. Lakini ukiweka dhambi wazi uliyoitenda, ukaenda mbele za Mungu wako ukaungama dhambi hizo, utapata rehema.
Amina.
Bwana atakuponya, Bwana atakusaidia, Bwana atakuokoa, Bwana atakushindia, Bwana atafanya mambo makubwa sana kama wewe usifiche dhambi yako uliyoitenda. Iungame. Usijihakikishie kwamba hakuna alionaye. Yuko mmoja anayeona dhambi ya mchungaji, anayeona dhambi ya askofu, anayeona dhambi ya mama, anayeona dhambi ya baba, anayeona dhambi ya jirani yako, anayeona dhambi ya mzee wa kanisa, anayeona dhambi ya kila mmoja aliyoko mahali hapa na wengine ambao hawapo. Haleluya. Siku moja, ngoja nikwambie, nikiwa nyumbani bado mdogo, nilivunja girasi. Nikavunja girasi. Nilipoivunja ile girasi, pa! Nikasema leo nitapata kipigo. Nikaiokota okota haraka sana, nyuma yalikuwepo mawe, rundo la mawe, nikadumbukiza mwenye mawe. Nimeficha dhambi ya kuvunja girasi. Nikaidumbukiza. Wakauliza, nani nani jamani, girasi ilikuwa hapa, girasi nani jamani? Mimi nimebunda tu. Siku moja ishapita miezi, nikamwambia mama, unajua nilivunja girasi. Yaani tumekaa siku zote, miezi imepita, leo ndio wanatuambia ulivunja girasi. Mpaka tumeshatukana, tumeshaongea maneno mengine ya kufuru, ndio natuambia leo lala chini. Nikalala. Ni siku hizi mnapigwa hivi. Zamani tulikuwa tunafanya hivi. Napigwa umesimama hivi. Ukipeleka kichwa kajigongo utajua mwenyewe. Leo si mnapigwa lala chini unapigwa. Ndio nikajua, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba kuficha ni kubaya. Unaweza ukakaa na mtu, mtoto, mume, jirani yako, mke, lakini ana kitu alichokificha. Na ninataka nikwambie mpendwa, piga ua garagaza, dhambi uifanyayo ipo siku moja itafichuka. Ipo siku itafichuka. Ipo. Wewe fanya unayofanya, kuna Wengine ni majemedari wa kutembea na wake za watu. Kuna wengine ni majemedari wa kutembea na waume za watu. Ipo itafichuka, na siku ya kufichuka ndio utajua ningesema mapema. Bwana hatanyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hakunyamaza kwa Yona, Mungu hakunyamaza kwa Kaini, Mungu hakunyamaza kwa Adamu na Eva. Anawauliza, Adamu uko wapi? Adamu anasema nalisikia sauti yako bustanini nikajificha. Mungu anamuuliza, au umekula lile tunda nililokuzuia usile? Adamu akaficha, bado anaficha, akasema huyo mwanamke uliye anafikiri anaficha ili ajitetee apate faida. Huyo mwanamke uliyenipa ndiye amenipa tunda nikala. Akamwendea mwanamke, wewe Eva, kwa nini umekula tunda? Anasema nyoka alinidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alitakiwa kusema, Baba Mungu, niliposikia sauti yako bustanini nikajificha, lile tunda ulilonizuia nimekula. Adamu hakutakiwa kuficha matokeo ya dhambi ya Adamu aliyoifanya. Sikiliza wewe unayeficha, sikiliza wewe unayeenda usiku wa manane, sikiliza wewe unayetafuta wake za watu, sikiliza wewe unayetafuta waume za watu. Ipo siku wasipokuchoma mikuki, wasipokupiga risasi, wasipokuangamiza, wewe mwenyewe utaona. Haleluya! Bwana aweza kuruhusu ugonjwa. Amen. Sio wote waliougua wamefanya dhambi, kuna wengine wamejiletea magonjwa wenyewe. Jumapili uko kanisani, Jumatatu uko kwenye mambo yako ya kutenda dhambi, Jumanne uko kanisani kwa kina mama, Jumatano uko kilabuni, Alhamisi uko kwenye kwaya, Ijumaa unashikwashikwa na vijana huko, unashikwashikwa na baba. Haleluya! Nilikwambia mama aliyeokoka, mama aliyeolewa ana haja na kuchekacheka kama malaya. Yeye yuko serious na mambo ya Mungu. Takuta wamama wengine wao wameokoka na chekacheka na watu wa mataifa. Nilikuona. Tuliza mdomo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Dhambi zako utaziepuka. Kuna watu hawakustahili kufa, wamekufa kwa ajili ya watu wengine. Inawezekana baba yako umemuua wewe, si kwa kumlaga, kwa ajili ya dhambi unayoitenda. Amechukua stress, mwisho ameumia. Mtu aliyeokoka kama ameolewa, nataka unisikilize leo. Mtu aliyeokoka kama ameolewa ni sawa na mwanamali, anajitunza, anamjua mume wake, anafanya yale matendo yanayomhusu mume wake, sio ya huko. Haleluya! Huwa anasema Biblia, Yesu akawaambia watu, huko nje kuna wazinzi, kuna wazinifu, kuna mbwa mwitu, na sehemu yao ni katika ziwa la moto. Hujui? Haleluya! Mimi nilipookoka nikaamua kumpa maisha yangu Yesu. Nikasema watasema, lakini mimi simwachi Yesu. Watu wengi wameharibu watu, wamesababisha watu kupata vifo vya ghafla. Sio kwamba watu wanaokufa wote wameugua, wengine wamepata stress za maisha kutokana na maisha yao ya familia zao, kutokana na habari ya biashara yao. Na kwamba mtu akitenda dhambi, mnisikilize, nataka Yesu akutembelee. Mtu akitenda dhambi, hata kama alikuwa na pesa zinaisha, hata kama alikuwa na heshima, heshima inaisha. Mtu akitenda dhambi, hata kama alikuwa anaombea wagonjwa anapona, hataomba wagonjwa wakapona. Yesu ni Bwana wa mabwana, anasema mtu akiungama dhambi zake Bwana atampa Dhambi huwa inatendwa, saa nyingine unajua, saa nyingine hujui, inakuja polepole. Haleluya. Mtu mmoja akatenda dhambi, nisikilize. Alikuwa ni mwaminifu katika zaka, akawa anatoa tena kwa uaminifu. Alipoanza kuzijua pesa, shetani akamfundisha mlango wa kupoteza pesa zake, akafikia na faida, akaanza kuacha kutoa zaka. Kaanza, nataka niwaambie watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, akaacha. Alipoacha akaanza kufilisika taratibu. Shetani anamdanganya yeye, anachukua vilivyo vya Mungu. Mungu anamwangalia, moja ikaisha, akauza ikaisha, akauza gari ikaisha, akauza shamba ikaisha, akauza nyumba ikaisha, akauza nini ikaisha. Mwishowe Bwana akamtokea, nisikilize, kwamba ili ulifanyalo ni jambo baya. Bwana alimtokeaje? Usisubiri Bwana akutokee wakati wa usiku. Hapana, hapana, hapana. Bwana anaweza kukutokea kwa neno kama hili. Bwana sio malaika kwamba akutokee wewe, anaweza akakutokea kwa kutuma mtu, anaweza akakutokea kwa kusikia mahubiri, anaweza akakutokea wewe kulisoma neno, akamtokea akamwambia wafanya vibaya. Wengi kwa sababu ya dhambi tumeleta maafa kwenye familia zetu. Umekuwa sababisho la kuleta maafa katika familia yako. Kidogo kimeleta madhara makubwa. Akaficha, anakaribia mwisho, Mungu anamwambia utaingia hapa. Akapiga kelele, nifanye nini? Nifanye nini? Na shetani anaonyesha njia kwamba unakwenda kufanikiwa kule, lakini akishakumaliza akuonyesha jinsi ya kujikwamua kule. Utabaki huko unasema, hey, utakuwa unamuona mtu ulikuwa unasali naye, unamuona mtu alikuwa anaimba, ulimuona mtu alikuwa anatoa, anaanza maneno unajua, ndio wale waliowasikia nipumzike. Nikushauri, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna dhambi kama mbaya ya kusema nipumzike. Mtu amepewa kazi ya Mungu asema mimi napumzika, ngoja nipumzike tu kidogo, naona kazi imekuwa nyingi, napumzika kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Wangapi walikuwepo Jumatano? Mimi nilisikiliza kwenye mafundisho, somo zuri. Somo zuri hata kama ulikuwa ulitaka. Uvumilivu. Watu wanatenda dhambi kushindwa uvumilivu. Watu wanatenda dhambi kwenye pesa zao, anapata mshahara na kula wote. Anafikiri yeye ni maisha. Anauza duka, pesa yake yote anakukia. Anauza shamba, pesa yote anakula. Lakini Mungu hawezi kuacha kutoa majibu kwa yale unayoyafanya. Hakuna mwanafunzi anayefanya mtihani asisahihishwe, na akisahihishwa akae hivyo hivyo, lazima apewe majibu ya mtihani aliyofanya. Unatenda dhambi, iko jibu utalipata. Ngoja nikwambie, mwingine anatenda dhambi katika mwili huu, anafikiria ataendelea kuwa na viungo hivi. Ipo siku utakatwa vidole, iko siku miguu haitatembea, iko siku dhambi uendayo utaiendea, iko siku hata biashara yako naitazama. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi namjua Mungu huwa analipa. Sijaanza kazi ya Mungu leo. Mungu ni mwema mno. Ukiwafuatilia watu wa Mungu waliookoka, waliofanya vizuri, waliofanya vibaya, ambao walikuwa wanajifurahisha katika maisha yao, wako chaka. Anashika hapa kinaanguka, anashika hapo kinatoka. Dhambi ni mbaya sana. Acha dhambi, acha dhambi, toka leo, acha dhambi. Dhambi ni mbaya. Niko naongea jana na watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na wengine, sehemu fika kule, tukawa tunaongea kawaida, tunaongelea habari ya mambo fulani. Mama mmoja mzee wa kanisa akaniambia, mtumishi wa Mungu, tunafurahi kufika hapa, Mungu akubariki sana, najua umeleta ujumbe. Nikamwambia kweli nimeleta ujumbe. Mtumishi wa Mungu huyu anatembea muda mrefu, huyu ni mwaka wa 32, anatembea hata pikipiki hana, hata baiskeli hana, nyewe mnafurahia, mnakula, mnashiba. Yule mama akaniambia hivi, sikiliza mchungaji, Tena Mungu ni mwema, tumeamini Mungu yupo. Watu wamejitokeza, sikiliza dhambi zinavyokwenda. Wakamkalia mchungaji wao, wanamwambia sisi huyu sasa amezeeka, hatutaki, tutafute mwingine. Yule mama akawaambia hivi, wakati huyu baba anaanza hapa mkwepo, Mungu ndiye anayejua na Mungu ndiye anayejua. Mwingine akasema nitahakikisha, sikiliza dhambi zinavyotendeka makanisani, nitahakikisha wale matajiri wote walioko humu wanayempa pesa wameisha, utawashawishi mpaka ajute akose hata chakula nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli walisema aka yule baba kampeni, bwana we mama unatoa, usio unatoa hela hizo, we kijana usifanye mambo hayo mpaka mchungaji akome, mpaka wakaenea wote. Sasa kwa sababu hawana Mungu, wana maisha yao, watu wenye hela wote wakatoka. Wote wakatoka, wakashauriana twende pale. Huko majumbani watu wanapokaa wana siri zao, wana mambo yao. Wakiingia hapa wana mambo yao huko. Unaweza ukuta mke na mume wamekaa pamoja, wana mambo yao, au watoto wana mambo yao. Wakajadili, wale watu wakatoka. Sio historia, ukitaka tuje tukae pamoja nikupe nilirekodi. Maana wengine huwa hawaamini. Nilirekodi. Bwana Yesu atusaidie. Wakatoka, yule mtumishi wa Mungu anaingia mwezi mzima anapata 15,000. Wote matajiri. Kaenda. Bwana ni wa ajabu. Sikiliza, nakupa ushuhuda huu. Bwana ni wa ajabu sana. Yule mzee wa kanisa, ile mama ni mtu asiye na kipato, maskini wa Mungu, ni mjane, kafiwa na mume wake. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nasimama pamoja na wewe. Bwana wa mabwana atawazoofisha hao walio nao wadogo, wanaouza pilipili manga, wanauza tikiti maji. Bwana atawainua, nawe utanyamaza kimya. Simama pamoja na hawa, usisimame na wale walioasi. Wakasimama. Wiki iliyopita, Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaleta magentleman. Tumefika pale, nikasema walikuwa wanataka mchango, wanachanga mtumishi wa Mungu apate pikipiki. Yule baba akafika akasema hivi, mimi wiki kesho na mimi nitakuwa kwenye msafara. Wiki hii yaani kuna harusi pale inaendeshwa. Wiki hii mimi nawapa hela mnayotaka, huyu mchungaji apate gari kabla ya mwezi wa 9. Maana yake nini? Nawakopesha pesa, mtarudisha kila mwisho wa mwezi, mtakuwa mnanipa 200,000. Njooni mchukue pesa mnayoitaka. Watu wakaanza kulia. Si unawajua Pentekoste wanajiliza kwa unafiki wengine. Akasema tulieni, na gari wameshaipata, na kesho inaenda kununua. Lakini walikuwepo watu dhambi chini chini, dhambi ya chini chini, chini chini, hutaki mwenzako afanikiwe. Ngoja nikwambie, ukificha dhambi zitakuumiza, dhambi zitakukosesha amani, dhambi zitakutenga na watumishi wa Bwana. Haleluya! Mimi hata nilipokuwa na chungo na mchungaji wangu nilimthamini, nikasoma habari ya wale watu waliokwenda bila mchungaji wao, walikwenda bila mchungaji wao, wakafika katikati ya bahari, lile lichuma likaanguka, wakaulizana tufanye nini? Sisi hatuwezi. Wakasema yuko tumemwacha. Wakamwendea yule mtumishi wa Bwana, akachukua yule mpini, alipodumbukiza, ilipoangukia ile boriti ikanasa pale kwenye mpini. Wakasema tunaye Mungu. Mpaka unatenda dhambi dhambi, hata uogeje, hata uchaneje, kama unayo dhambi, subiri kipindi. Na matendo ya mwili ni dhahiri. Hapa hapa utakwenda kupokea. Mimi hapa natoa unabii, badilika, rekebika, la sivyo utakufa kifo cha aibu. Bwana Yesu atusaidie. Utakufa kifo cha aibu.
Kukataa watu. Acha kucheza na dhambi. Wengine wanacheza na dhambi kama karanga. Kwa nini usikae katika maisha ya namna ya kuchoka? Wewe nikwambie, mimi maisha niliyoyaishi, maisha ya shida, lakini sikuiba changu tu. Nilitulia katika huduma, nilitulia. Akili ya watu, usimtegemee mtu awaye yeyote, mtegemee Bwana. Anayajua maisha yako, anayejua afya yako, anajua ni kitu gani unafanya. Yule wakati tunaongea na mtumishi wa Mungu alilia, nikamwambia ziko baraka zinakuja zaidi hapo. Sasa ameanza kukung'utwa mmoja baada ya mwingine, ameanza kukung'utwa mmoja baada ya mwingine. Mungu haziakiwi. Dhambi zikikithiri hata watu wanaona. Dhambi zikikithiri neema inatoweka. Nimesema unaweza ukatenda dhambi ukawasababisha familia yako kupata shida. Unaweza ukatenda dhambi ukaona unanawiri, Mungu akuguse. Nilifundisha siku moja hapa nikakwambia Mungu ana utaratibu wake. Wewe tunga ila fanya yote, lakini ipo siku lazima utalipwa. Bwana hawezi kuangalia tu. Kwa nini wewe utende dhambi ufiche? Madhara ya kuficha dhambi ni kuumia. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wewe miaka yako yote, amen. Niulize swali, wewe toka umeolewa uliwahi kuachana na mume wako? Ampitii magumu, ampitii menye shida. Kuna wengine unamwacha mwanamke kwa sababu ya ujinga wake, kwa kudanganywa. Dhambi zimekithiri. Na ngoja niwaambie wamama wenye miji mlioolewa, kaeni na waume zenu, muwe kama watoto wadogo, mnabadilishana mawazo. Vipi wewe? Awe wangu wa maisha, libarikiwe jina la Bwana. Mnagonga hata cheers. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mwanaume akiingia ndani, mwanamke ndiye amekuwa kobe, anarudisha kichwa ndani. Mwanamke akiingia ndani, mwanaume naye anajificha. Hapana, hapana. Turudi huko, tusifiche, tumwambie Bwana, nimetenda 1 2 3. Haleluya. Nami nakwambia Bwana aliyoyasema hawezi kuficha, maana akificha shetani atasema mbona unawaficha? Haleluya. Kuna wengine wameachwa na waume zao, anavumilia. Mwanaume amekutenda hiana, tulia, mwambie Bwana iko tumaini. Haleluya. Hatafanyaje? Nilikuta mama mmoja ameachwa na mume, bagosha, anateseka. Watoto mara wengine abebelea hapa, watoto hata nguo za kuvaa hamna, shuka za kujifunika. Yule mama mara apige kokoto, yule mama afanye, lakini mwisho wa mambo yote Mungu alimbariki. Mungu alimbariki. Usifikiri wewe Mungu atakubariki. Dhambi ikikithiri, narudia tena, ni mbaya. Kilichotusababisha sisi tunaugua ni dhambi. Kilichosababisha sisi mpaka sasa shetani anashambulia ni dhambi. Dhambi ilipofanyika bustani ya Edeni, Mungu akagairi, sitashindana na mwanadamu, kafutilia mbali. Hebu nisomee msomaji wangu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Tusikilize uasi ukoje, dhambi za uasi. Na mimi ningependa leo ujidhatiti kumrudia Mungu wako na muumba wako. Sijui umekujaje, Bwana amekuleta, sijui umewasa nini. Soma hapo
Waraka wa kwanza wa Yohana.
sura ile ya 3 mstari ule wa 4. Maana dhambi inazungumza habari ya dhambi kwamba ni uasi.
Nitasoma kwa jina la Yesu. 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ishia hapo. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Nimesema ziko dhambi nyingi nyingi nyingi.
Unasema uongo, unachonganisha watu, unapata mali unazichezea. Hutaki, huwezi kufanikiwa. Huwezi. Utagusa hapa, utagusa hapa, utagusa mpaka urudi point moja ulikokosea huko. Ufunuo inasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Usiangalie kuna wengine wakipata shida, wakianguka wanaanza kushika watu, kulaumu watu. Usiwalaumu watu, jilaumu wewe mwenyewe, umeanguka wewe. Unaanza kulaumu watu, usilaumu, umeanguka wewe. Dhambi ni uasi. Watu wa Mungu wanashindwa kuendelea kwa sababu ya dhambi. Watu wa Mungu wanalia machozi. Mimi hapa nilikuwa naimba, nilikuwa nasikia machozi yananitoka. Ule wimbo ulioimba wa mwisho. Kawa nawaza mimi nikiwa kijana nahubiri injili mpaka nimefika uzeeni. Sijawahi kumwacha Yesu. Shida nimezipita nyingi. Taabu nimepitia. Unakutana na shida hii unavumilia. Unakutana na hiki unavumilia. Kuna watu hawawezi kuvumilia. Hata ndugu yako akikosea vumilia tu. Maana usipovumilia utatenda dhambi. Vumilia tu. Ubarikiwe sana. Vumilia. Watu wanashindwa, wanaficha dhambi. Kwa mfano, hivi unategemea, ngoja niwaulize, unategemea mko wawili ndani ya nyumba, mnisikilize vizuri. Mke na mume, hakuna anayejua pesa ya huyu. Mnategemea mtapata maendeleo, mtapata mambo ya kula chips, kuvaa nguo, vinaishia hapo. Utaona unasogeza hata tofali 100 hapo nyumbani. Utakuwa umefichwa na pesa unapata, lakini mlango wa kutokea pesa hujui, kwa sababu umeficha. Kwa mfano, wewe nikuulize, wewe unafanya biashara, mume wako hajui, mke wako hajui, alafu mnakutana jioni kulala tu na kula chakula. Hivyo unategemea leo ukikata roho, madeni yako, pesa uliyoificha italiwa na tunutu, italiwa na watu wengine. Heri kuwa wazi ukasema, Bwana, mume wangu, mke wangu, pesa zangu ni mali hii, hebu tushare pamoja. Utaona milango inafunguka. Tangu leo chukua hatua uone, utakuwa mashahidi, utasimama, utaikumbuka injili ya leo, utafunguliwa milango iliyofungwa, magonjwa yanayokutesa yataisha, kwa sababu utakuwa umefichua, hautaendelea kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanabaki wanahangaika leo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya tumama tunaficha tupochi. Kuna wengine wanalala na pochi. Au akifika nyumbani anavuka kama ameenda chooni, akwenda kuitundika huko huko. Utabaki unahangaika, hatuna hela hata kibiriti. Wenzako kwenye pochi kuna milioni. Ana pesa mfukoni, anakuuliza, jamani, tumepata shida. Anakwambia kamuombe baba yako. Ndivyo walivyo watu wa kuficha. Watu waliokoka wako wazi, ili wabarikiwe lazima wasifiche, wafichue mambo yote. Bwana wa mianga atashuka, ataweka baraka kwenye mji. Kuna wengine hapa, mko hapa, napenda unisikilize. Pesa yako ya biashara mume wako haijui au mke wako haijui, ukiiweka wazi, Bwana atafungua madirisha ya mbinguni, atamwaga baraka tele. Utaona mambo yanaenda, milango yote inafunguliwa, watoto wanabarikiwa. Kuna wazazi wamefunga baraka za watoto kwa sababu ya unyimifu. Unamfundisha mtoto kuwa bahili, utafanikiwa. Ulikuwa na miaka 30, mnaenda 40, 70, 80, mnaishi kwenye nyumba za kuingia hivi. Nafikiri waganga wa kienyeji. Kumbe mmefungua milango. Na ngoja nikwambie, pesa ya Mungu unayoipata kwa Mungu haina majuto. Utaiweka wazi. Haleluya. Kuna watu wengine hey, hapo hapo ndipo penye raha. Aliimba Rosa, najua raha ya nini? Ya kwenda jehanamu.
Hapo ndipo penye raha. Unapata samani, nafanya kazi, unapata ni mshahara na milioni 30. Wewe unafikiri ukitoa milioni 3 ni kosa, kumbe unajiua. Mungu ajuti, unajuta wewe baada.
Amina.
Utajuta wewe. Na hii habari inayohubiri sio ya mshirika tu, ni ya watu wote waliomwamini Bwana, awe askofu awe mchungaji, lazima atende. Hakuna mbingu imetengwa kwa ajili ya mchungaji, hakuna mbingu imetengwa kwa ajili ya mshirika. Mbingu ni moja, na wanaotakiwa kuingia ni watakatifu. Kama mchungaji ni mlaghai, hawezi enda pale. Kama askofu ni mshikashika, hawezi kwenda pale. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu akawaambia, wewe Musa, wewe Musa, nenda ukanene na wana wa Israeli, waambie hivi, hawa watu sio lazima waingie ibadani, hawa watu sio lazima wanyenyekee. Waambie hivi, wawe watakatifu kwa sababu Mungu wao mimi ni mtakatifu, nisionekane dhambi ndani yao. Leo watu wanamdharau Mungu. Subiri baada ya mwezi wa 9 uje uone. Wewe endelea kutenda dhambi uje uone. Na ninawaomba, mtu akikarakana akafa hapa tunamwacha. Wala msipeleke taarifa kwa wazazi. Wataniuliza mchungaji asema tulikuwa tunaomba, ameanguka kama Anania. Hakuna shida. Watu wamefanya Mungu kama mtoto mdogo. Wanatenda madhambi, wanaingia kanisani. Jana alikuwa na bwana huko kwenye baa, naona bwana mitaani, eti leo yeye ameshika maiki. Hayo maneno namwimbia nani? Kakula kitambo kidogo na chana ukulala nyumbani. Ulikuwa kwa wala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi, Mungu ni mtakatifu wa roho. Nasema Mungu ni mtakatifu, na wote wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Badilisha maisha yako, usimwendee Mungu kama shemeji yako. Ana ghadhabu. Mimi kabla sijaokoka nilipokuwa nasema niendelea kusakata pombe. Nikasakata. Ilipofika siku ya wokovu niliokoka. Na kila kitu nikawacha wazi. Mungu angekuwa anaulizwa angekuuliza, muangalie mtumishi wangu. Sina kificho. Sifichi. Leo asilimia kubwa ya watu wanaficha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaficha. Lakini haitakusaidia. Nimesema wangapi wana miaka 50 hapa? Una miaka 50, nyosha mkono. Kuanzia miaka 50 na kuendelea, nyosha mkono. Umebakiza miaka mingapi? Una miaka mingapi? 60. Sasa katika miaka 60 hiyo ulionayo, Mungu alikuchagua uokoke mapema, ungekuwa haupo kama usingeokoka. Haleluya. Nilikuwa naambia watu kwamba miaka 60 yangu nilionayo kuendelea huko. Juzi Mungu alikuwa anasema utakuwa na 40 tena. Nikasema asante. Jinsi ninavyokiri ndivyo utakavyopokea. Mwizi uifikishi. Mwizi uifikishi. Muasherati uifikishi. Mzinzi uifikishi. Muongo uifikishi. Mchonganishi uifikishi. Mwenye ila uifikishi. Msema uongo ufikishi. Watafikisha watu ambao Bwana amewateua wasimame pamoja na jina lao. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wale watu watenda dhambi, mtu anaamua kutenda dhambi, kuficha, yani usifiche tangu leo, na kushauri na kusihi, na mimi nina roho wa Bwana, hata dhambi hiyo. Wangapi unamfahamu Yondo Sister? Uliwahi kumuona? Si mliwahi kumuona Yondo Sister? Yondo Sister alipokuwa kasichana kaidi, alikuwa anacheza mpaka kidole kinacheza hivi. Alipokwenda kwenda alicheza tena. Alicheza. Aya, alikuwa mtu mmoja alikuwa anaimba okusakura, okusakura, nani sio alikuwa anaimba?
Okusakura, aliendelea. Alikuwa kwa mtu mwingine katika nchi ya Usi. Haleluya.
Amina.
Ayubu aliishi miaka kwa kumtegemea Bwana. Tena Biblia inasema kwani anakucha bure, ameepukana na uovu. Sasa watu waliokoka, kwa kuwa Mungu atatenda ishara, tunataka turudishe kizazi cha ishara ili Bwana ashughulike na wale wanaokwenda kinyume pamoja naye, ili watu, maana kanisa lilikuwa kwa sababu watu walitoa zaka. Kanisa lilipata hofu kwa sababu ya ile adha iliyowapata, wakaona watu Bwana anatenda miujiza, watu wanaadhibiwa kwa dhambi wanazozitenda. Leo watu wanakuwa gumegume kwa sababu hawaadhibiwi, na kutangazia lazima Bwana aadhibu wenye dhambi.
Amina.
Mwambie Bwana akusamehe. Mgeukie mwenzako sema hii siku ni ya kwangu. Mgeukie mwenzako mwambie hii siku ni ya kwangu. Wewe jirani yangu vipi? Mimi nimepata neema, nimelisikia neno la Mungu.
Sikia neno la Mungu.
Nisomee ile Yakobo 4:17. Nakwenda kumalizia, tunaomba usifanye mazoea, usifiche dhambi. Usifiche dhambi.
Yakobo 4:17.
17.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Umeambiwa kutenda mema, lakini utende, kwako wewe ni dhambi. Unaambiwa tufanye hivi, tufanye hivi, wewe ufanye, kwako huyo mtu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunapiga hesabu na mtu mmoja, nikamwambia hivi, katika watu waliojidhatiti, baadhi ya watu wanatoa mali zao, watu wakajitoa, watu 100 wakasema sasa sisi tunatoa 40,000 40,000, watu 100 ndani ya miezi mitatu tutakuwa na shilingi ngapi kwenye hesabu ya kawaida? Nyewe wanafunzi, piga 100 mara 40, milioni 4. Mimi hesabu iko hapa, usitafute hata simu. Milioni sasa, milioni 4 ndani ya miezi mingapi? Maana yake kila mwezi unatoa 12,000 12,000. Sitasogea kwenda mbali. Watu hawa wananung'unika michango kwa sababu hawana kipato, na kwa kuwa hawana kipato wafanyaje? Watu wameshindwa kujiorganize. Huwa nawaambia mkikaa watu 10 mkasema tunataka tumuinue Bwana Maragira hapa, sisi tumeamua kumuinua kwamba tunamuinua, tunampa kila mtu 200,000, milioni 2. Huyu mtu anaweza kafanya mtaji mkubwa sana. Hivi milioni 2 ni hela ndogo? Ni ndogo. Tutatoka hapa hatugeuki, ni hivyo hivyo. Bwana awe nanyi, awe pamoja nanyi, tuombe, amen. Naondoka bila baraka za Mungu. Watakiwa watu wageuke, mabinti wachape kazi. Mimi wanajiuliza, wewe binti hujui kuosha vyombo, si ndio? Hujui hata kufua nguo. Nguo unafua utafikiri una vidonda kwenye mikono. Vyombo unafanya hivi kama unaosha santuri. Leo nataka uolewe, uende kwa megani mvivu. Chapa kazi nyumbani ndio mazoezi. Chapa kazi ndio mazoezi. Sasa binti wa kisasa sasa hivi, mimi ni mtu wa digitali. Mwenye na haya masimu yamewaletea shida nyinyi. Sio watoto tu useme waambie, hata wanawake.
Amina.
Yamewaharibu nyinyi. Utakuta masaa yote kwa una chat, wapi mpendwa? Inaisha, una ile charge inaisha, unatafuta una charge boost boost boost. Hapa tukikuchukulia simu yako hapa utashangaa, ndio huyu. Ndio huyu ametoa sadaka huyu. Simu zimejaa manginya nginya. Zimejaa viroba. Zimejaa makudulia. Zimejaa vibaka.
Zimejaa ahadi za uongo. Takuwezesha. Haleluya. Takuwezesha. Mpenzi wa roho, roho wapi? Kuna mpenzi wa roho hapa? Danganya tu. Bwana Yesu atusaidie. Si uko wapi? Uko wapi? Wengine amlali usingizi unapaa. Yuko kanisani anakwepa macho, tunafikiri labda jana alikuwa mgonjwa, kumbe amelala na chati usiku.
Amina.
Asante sana. Mimi najua mnaopenda Injili. Lazima waambie. Asante. Nimeshaipata hela ya maji. Nafikiri umetoa bure huko kweli.
Amina.
Chati chati. Fiu, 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 fiu. Mwingine simu yake mume haigusi wala mke. Kiigusa tu vita inaamka ndani. Nafikiri vita ya nzige na panzi. Muwe wa kweli. Sisi wapendwa tumeokoka. Mtu aliyeokoka ni msema kweli. Mtu aliyeokoka amenyooka. Mtu aliyeokoka hafichi. Mtu aliyeokoka anamjua Mungu wake aliyemuokoa. Sio hao wenzetu watu wanasimama kwenye siku.
Amina.
Siku inasaidia nini? Wewe unasimamia masiku tu eti masabato, si masiku ya sabato, halafu unatembea na wake za watu. Na nikakwambia. Yaani mimi hapo naye niona membe napiga kitimoto tena ndio usiseme. Mbinguni naenda. Coca-Cola nakula, bata nakula, kasoro dhambi. Huyo anayekwambia Jumapili ni siku ya manyani hajui, anamtukana Mungu. Mungu akasema, akaona siku zote ni njema. Siku zote.
Njema.
Na ndio maana Paulo anawaambia Wakolosai, kila mtu na adhibitike katika siku yake yeye mwenyewe. Hivi leo ni Jumaa ngapi?
Pili.
Marekani ni saa ngapi sasa hivi? Nyie wasomi, Marekani ni saa ngapi sasa hivi? Kule Marekani.
Saa 8 au saa 9?
Hamjui? Si nyie wasomi nyinyi?
Saa 7 usiku.
Huku kwetu ni saa 7 kasoro, si ndio?
Ndio.
Marekani saa ngapi?
Saa 7 usiku.
Na wenyewe uwe mtihani tena. Kwanza kusahihisha. Saa ngapi? Mmesoma nini? Mlikuwa mnasoma nini? Mlikuwa mnasikiliza tu vizuri. Saa 10 usiku. Sasa Sabato wanasali saa ngapi wakati huku tunamaliza Sabato? Ndio maana wakaandikiwa kila mtu na adhibitike katika siku yake yeye mwenyewe. Na ndio maana kuna Ijumaa, kuna Jumapili, kuna Jumamosi. Mimi nikichagua kudhibitika Jumatano sina dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Alafu watu hawaelewi, havihitaji vitu kusumbuka. Wewe usisumbuke na mambo ya Jumapili wala Jumamosi wala Ijumaa. Sumbuka na kuacha dhambi ili uende mbinguni. Hakuna siku itakwenda mbinguni. Siku nani alikwambia naenda mbinguni? Yesu alikufa siku gani? Jumamosi hakuwa kaburini. Jumamosi Yesu hakuwa kaburini. Jumapili siku ya kwanza ya juma akafufuka. Hebu nikuulize wewe, mtoto wako alipotea akafa mkazika. Jumamosi mkao umekaa nyumbani, Jumapili asubuhi anatokeza. Utaenda ibadani wewe? Wewe. Na ukitaka uwajue watu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambia kila siku, hapa hakuna asiye na hela. Hakuna. Ukitaka uwajue watu, apite mtu hapa anauza kitu cha thamani. Watu watagombania hapa. Lakini hatuna hela. Mnasikia nyinyi wafanyakazi? Mnasikia nyinyi manesi na walimu? Toshweni na mishahara yenu.
Amina.
Toshweni na mishahara yenu. Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari.
Amina.
Nazungumza na wengine huko mnako kwenda kanisani kwenu. Yale ya Mungu mpe Mungu, usimuimbie Mungu. Na ya Kaisari mpe Kaisari. Na ndio maana mimi huwa nawaambia si watu maarifa mnapata hivi Irumi hatutoi bima. Magari yetu ya wachungaji hatukati bima. Mimi ni mchungaji, nina Mungu sitaki bima. Uje uone trafiki barabarani. Umuone hakuna cha mchungaji wewe hapa pembeni. Hebu tupe bima. Sijakata 30 na kuhusu hapo sitaukata bima.
Amen. Watu wakipata mishahara, unasikia ndio pata mshahara. Mtu akipata mshahara, ile wiki ya kwanza ya mshahara haonekani. Anaukunguta. Ile wiki ya tatu ndio unamuona anakuja kama amelegea. Nafikiri amekunywa mata Guinness. Haleluya watu wa Mungu. Tukianza kusifu hapa, ndege mbayuwayu zinaruka. Haleluya, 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 haleluya. Hata pepo anajua kusifu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata pepo anasifu kuliko wewe. Kuna mtu hapa anaweza kacheza kama yule nani mwanamuziki yule unamuona yule si Diamond si nani Harmonize si Harmonize. Cheza mpaka kuliko hata sisi. Tena mpaka anapiga na miano na masauti ambaye na nyie mnafuata na vitochi vyenu. Alafu alivyo mwewe, ukianza kuitia anaimba anaimba mkiitikia. Ili msikike huko. Nacheza nini? Leo ukiambiwa kuacha dhambi, tumalize na kifungu hiki. Alafu nakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Ila watu wa Mungu, Mungu anapenda sana kusikia neno hili leo. Soma hapa.
Yohana
Yohana 9:31. Asemaje? Yohana 9:31. Alafu nakuja kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Anasemaje?
Biblia inasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii
Dhambi.
wenye dhambi, humsikia huyo.
Mungu, tunajua Mungu
Tarudia, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
hawasikii, bali Mungu hawasikii wenye dhambi. Lakini kama wewe unafanya mapenzi yake, Mungu atakusikia. Maana yake umeepuka na dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 9. Tusomee hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Anasemaje?
Tasoma, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Mtu aliyezaliwa na Mungu atendi nini? Sasa unatendaje dhambi? Na unasema unaenda mbinguni. Ngoja nikwambie. Ukiona unanipata huko wapendwa, ukiona ulikuwa umeokoka una furaha na amani, ukaanza kukosa amani, ukaanza kujihisi umekosea, ukaanza kujihisi ni mtu wa tofauti, ni mara moja geuka umrudie Mungu. Kipo kitu kitakufuata. Rudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja, haleluya, sisi tumetoka pale Ngaya tunaelekea Bukoba. Kwenye meli, sijui nafikiri mke wangu sijui kama anakumbuka. Tulikuwa hatuna hata mia, tumeshakata tiketi na hela imeisha. Sasa mle, si unajua hata wewe ni mojawapo kwenye safari ukiwa na tuhela. Mara ufungue likuku, ufungue hotpot, kacha kacha kacha, watu wanakuangalia, katoto kanaweka mkono hivi. Ingawa mama yake haangalii. Jamaa anafungua, anakula chips. Yeah. Watu wakitoka kuingia kwenye hoteli ndio utawaona. Sasa tunamaliza hapo mkachimbe dawa na kupata msosi wa mchana pale Singida. Unateremka mapozi. Sasa kuna wengine anakula karanga tu na ufuta. Na maji tu anaweka maji yale 500. Kiu imembana kama wewe unateremka pale unaagiza chips, unaagiza kuku, zingine nikatie katie, weka humu na tunani nani. Si mnafanyaga hivyo? Unaanza kukaa unakula, unakula. Pembeni mwako kuna mtu ana kitu hata kumkaribisha hamna. Uko serious? Hata karibu baba tuendelee. Unafika sehemu gari inapata ajali.
Uliwahi kuona gari? Yule aliyekula chipsi na kuku zilizokaangwa ndio wa kwanza. Maskini tunasemaga hivi, kwani kwenye basi wanaopiga kelele fuatilia ni wenye hela. Maskini anapiga hela tena anasema umewaisha kwa baba. Tajiri ameacha kiwanda cha samaki. Ameacha benki kuna milioni 700. Gari imepinduka, atapiga kelele. Maskini wewe umeacha jembe tu na kashoka. Utasema Mungu, naomba nimeacha shoka na jembe usinichukue. Jamaa mmoja gari iliwahi kupinduka. Asema, I say Masaru amekwenda na hela zangu, I say. Tajiri ndiye anapigaga kelele. Wewe fuatilia. Maskini apigaga kelele. Anabaki. Mungu ametunusuru. Kama ulikuwepo Jumapili hapa ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu. Mungu huyu. Eti ndiye amemwona Mungu huyu. Siku zingine ulikuwa mjui. Tulifika pale Singida pale. Gari kaenda, ikarudi, ikaenda, ikarudi. Watu wamekatika miguu. Watu vichwa vime. Ila namshukuru Mungu mimi kutoka peke yangu. Muulize ametoka hata mimi alikuwa na mfukoni. Tiketi tu anategemea aende kwa mguu. Wewe, si mnasafiria wewe? Mimi niliwahi kusafiri bila hata mia mfukoni. Nina warrant tu, nimetoka Musoma. Kufika Tabora na kabegi kangu kenye manguo na maviatu na masoksi yanayonuka kakakwapuliwa. Hawa wezi hawa. Hawaogopi. Wewe unabeba begi la mtu, unajua kuna nini mle ndani. Ni kwa sababu ya dhambi ya wizi. Anakusudia kile alichokusudia, hajui kwenye begi kuna nini, anabeba. Wangapi wanatoka Bukoba? Wale mliotoka Bukoba mnajua kuna mtu mmoja aliwahi kubebaga maiti pale Bukoba mjini kwenye basi. Mama ametoka Dar es Salaam, kumbe kwenye sanduku lile ameweka katoto kachanga, ameshindwa kulipa kule hela ya kusafisha yule mtoto. Akaweka mwenye sanduku, akaweka nguo. Sasa alikuwepo jamaa mmoja Bukoba, wale wa Bukoba najua anaitwa Mwamba. Wakina mama Eliza jirani yenu tena huko alikuwa karibu na Kawaya huko. Akabeba, anafikiri amebeba, amekwenda kutajirika. Sanduku zito, anajua huku kuna vitu. Anafika nyumbani kule wanakoendaga kule Kanoni, mto Kanoni kwa chini kule, anafungua lile sanduku. Kitu cha kwanza akakutana na kitenge cha mwanamke. Cha pili akakutana na mtoto anamwangalia hivi. Sio historia, ndivyo ilivyo. Waulize watu wa Bukoba. Akapiga kelele, akatoka akasema, ilibidi amtafute mwenye sanduku ile. Kuiacha ile maiti hawezi sanduku kuliacha. Ndivyo hivyo itakavyokuwa mbinguni. Umeng'ang'ana na mamali yako hujampa Mungu, unashindwa uende wapi? Unabaki una faida nayo, unabaki. Ngoja nikusihi katika jina la Yesu, kile kidogo unachokipata gawana na Mungu. Utamwona Mungu alivyo ajabu sana. Nimekwambia wewe una miaka 60. Una miaka 60. Yaani ukiwa na nguvu umebakiza miaka 10. Sasa ukienda sagara sagara hata miaka 10 tu unakatwa 8, unabaki miwili. Haya, wenye miaka 40, wenye miaka 40 nyosheni mikono. Hiyo 40 ulionayo wewe Flora na wewe mama, hiyo miaka 40 kata 20 ya Mungu. Umebakiza mingapi? Si 10. Sasa 10 hii inabidi uimbe sana, ucheze sana, utoe sana, ufunge sana. Ngoja niwaambie, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine unaamua, unaamka asubuhi unaumwa, unasema mimi leo siendi hospitali, ninafunga katika ugonjwa huu, kila kitu kitoke, sitaki. Utaona Mungu anakuponya. Mungu ana sindano za ajabu kupitia maombi hayo, Mungu anakuponya.
Amen.
Aga ya wangapi waliwahi kulala njaa?
Amina.
Uliwahi kulala njaa? Tunyoshe mikono. Hivi ukilala njaa, hivi ukilala njaa utakuwa na akili za kufanya kazi? Mtu analala njaa unaona ameachama tu. Haeko. Njaa. Sasa njaa ya neno si zaidi ya hii njaa ya chakula.
Amina.
Neno linakushinda. Badilika mpendwa, binti badilika, kijana. Au wewe usiwe mlembuaji wa macho tu, binti twa mtaani tunalembua macho, utafikiri taa za kuvuta senene. Pie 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 pie. Wewe tulia, usijichekeleze.
Amina.
Litakuja tu li mwanaume, litakuoa tu. Mtumishi wa Mungu, mimi nimeona binti huyu, nimependezwa naye, nataka awe mke wangu. Amen. Haleluya. Tulikwenda sehemu juzi pale, nikamuuliza binti, unataka kuolewa? Eti niache kuolewa tena? Mimi nataka kuolewa hata kesho. Nikamwambia kwa nini uolewe hata kesho? Maisha haya ya shida shida haya nani atayaweza? Mjitulize.
Amina.
Nyie wa mama tulia. Tulia, utazipata hela kwa kuombwa. Utazipata hela kwa kununuliwa kitenge. Hiyo ni dhambi. Itakutafuna.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tulia.
Amen.
Mimi nilipoamua kuokoka, kwani shida iko wapi? Wale ambao walikataa, ukiwaona meno mdomoni yote yameisha. Wengine hawako duniani. Mabinti mnanisikia nyinyi? Tulieni. Acha. Tulia. Fanya kazi, saidia wazazi wenu huko nyumbani. Osha vyombo kama utaosha. Halo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa binti yuko nyumbani, mimi mama nataka chai. Tafuta fimbo tandike miguu yake hiyo. Nyunda cha dhambi. Chai unainywaje chai unataka kufanya kazi? Sifanya kazi asili. Wengine wameletea wazazi wao matatizo. Na mimi nishashangaa ukikuta mtu anakalia kwa wanawake mwanaume ana hitilafu. Na ukakutana na mwanamke yeye maongezi yake ni kwa wanaume tu. Unaonaje piga tano? Napiga tano na lisera liuza spare. Piga tano. Sisi tuliookoka ni neno, kazi, mbinguni.
Amina.
Leo ningetaka wewe ubadilike. Change your formation. Yesu anarudi kuchukua kanisa, hatachelewa.
Amina.
Ishara unaziona. Sasa tunakaa tunabaki ni kuhangaika. Kanisa la Bwana tukifanya yaliyo mema, Mungu atatubariki.
Amina.
Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Jipeleze moyoni, unayo kibali cha kwenda mbinguni? Mimi sijui. Unacho? Kwamba hata kesho naenda wewe. Wengine mmelala vibaya. Ngoja ngoja haya makanisa siku hizi, ngoja tuende tu. Lakini ingekuwa ni mapenzi yangu nisingeenda. Kuna wengine mmekuja hamna amani. Kuna wengine mmekuja hapa mmefurahi. Mtu anasifu anafurahi. Ndio unajua ametoka nyumbani kwamba leo nakwenda kufanya nini kanisani.
Amina. Amen.
Mwingine amekuja anategeshea tu, anasikilizia. Wewe tuwasikie. Wewe sikilizia tu. Haleluya.
Amen.
Hii dampo dampo, acha, tulia. Mahali hapa kuna baraka.
Amina.
Tulia uone.
Amina.
Tulia uone mama. Tulia uone, utakosa watoto hapa.
Amen.
Utakosa gari hapa.
Amina.
Utakosa nyumba hapa. Utakosa nguo za kuvaa vizuri.
Amen.
Zamani, ngoja niwaambie, mimi huwa nawapa. Zamani wakati tuna mama Mwile yuko wapi? Wakina mama Kulwa. Unakumbuka zamani wakati tunaanza anza, watu walikuwa wanavaa utafikiri wametoka siku ya Bulio Nation.
Vinguo vimeenda hivi. Mwingine nywele achani. Leo wamama wanapendeza, vijana wamepiga nyuzi mpya, wamekula kadeti. Ukiangalia mabinti wana hereni hapa, ukiwaangalia nyuso zinang'aa, ukiwaangalia wanavaa vizuri, kwa sababu Bwana amewabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na atawabariki zaidi.
Amen. Amina.
Hebu mama Nkwaya simama, simama hapo nikuone. Simama tu mama Nkwaya, emela ka. Unamwona huyu mama? Huyu mama ndiye anajua hiki kiwanja. Sahihi ya pili ni ya huyu.
Amina.
Na tuliuziwa na mdogo wake huyu. Angalia anavyovaa sasa, kamekuwa sana.
Amina.
Vipi angekuwa kwenye makuya huko, meno nje, mkono ehe.
Amina.
Leo uje ukatae. Mama nani bwana, muulize Diana, Esther Diana, unaonaje? Uko sio unashangaa.